Upate hukuitwa huko.
Naanza hapo kwa uporaji wa 11 billion kutoka kwa SHA.
Unajua shida ni shida hapa pia unapata watu walienda hiyo shughuli, wewe hukuitwa.
SHA inamaanisha Social Health Authority.
Sasa wewe utapost ikitu kama hiyo ndio inaangaliwa. Wewe utaweka nini na wewe hukuitwa?
So ukiangalia tangu SHA ianze
Na mwenye naye anaitwa angekuwa ama
Aitani.
kumekuwa na kaukora ukora hapo, mapesa zinaenda kwa maghost
kama selfish, hiyo kitu kama hiyo aweke kwa platform watu,
Kila mtu apate.
hospitals, zingine zinaingia kwa mfuko ya wanasiasa.
unaona kama hiyo group yenye wanasema kitu kama hiyo, anasema mweke
Ndiyo SHA inafanya, lakini kuna ukora hapo chini ya maji, na hiyo ukora ndo unataka iishe.
Si ndio? Kama umefanikiwa kuenda. Lakini kama ni shida pia ni hiyo ni ulafi, unajua hiyo pia huwezi tamaa.
Hiyo ukora inaongozwa na Aden Duale, hao ndo wezi wa SHA.
Kitu mzuri ni ambia wenzako kuna kitu imetokelezea, kama unaweza enda kuja,
Kuna hadi hao wengine wawili, lakini naanza na huo mmoja wao, huo mwenye amenaswa wa kwanza.
twendeni.
Unajua hadi ukitaka kukamata
Mwenye ako busy
Mwenye ameshikana na wanamtumia.
wezi, saa zingine kushika kama wezi ni watano, kuwashika wote at once inakuwa ngumu.
Si ndio? Mi sijui shida iko hata kama tunasema
Sasa unanasanga yule mmoja, huo mmoja anaenda anataja wenzake. So Aden Duale ndo amenaswa wa kwanza, na kunao wengine wawili.
mi si niliona watu wenye walienda hiyo kitu, si niliona walienda.
Nimeona kuna nani kwa hiyo
So ukiangalia pesa ambazo zinapaswa kwenda kwa huduma, kwa hospitali kutibu wa Kenya, zinaingia kwa mfuko ya wanasiasa, zingine zinaenda kwenye haziko.
Si ndio? Nani? Nani nilienda JB alikuwa nani
Hiyo ndo inaleta hiyo maneno ya ghost hospitals. Ghost hospitals inamaanisha ni ile hospitali yenye tunadanganywa iko, ati pesa inaenda hapo, kumbe ukienda hiyo hospitali haiko na pesa inaporwa, pesa inapitia,
wako kadhaa, but ni mzuri kitu kama hiyo ikiwekwa kwa nini, kwa group.
So
wanatuscam kwa hiyo jina hospitali, wanatudanganya ati hiyo pesa inaenda kwa hiyo hospitali, kumbe inaingia kwa mfuko ya wanasiasa au wakora wa SHA.
Una edit tu unaweka, si kitu ngumu. Lakini sasa ikiwa ati sasa kama wengine wachache tu ndo wanaenda, si poa,
Kwa hivyo mimi kama Mkenya na Wakenya wenzetu hatufurahii, kwa sababu hii ni wanasiasa wanacheza na maisha ya Wakenya.
Sasa hiyo ndio inafaa tuongelee.
Washikani.
Unapata Mkenya akienda pale OC, unapata madawa iko bei ya juu.
Unajua kushikana ni ile nini, hiyo ndio kitu imetoka, unaambia watu si ndio?
Panadol hapa nje unapata hata ni 10 bob. Ukienda OC unaambiwa Panadol
Yaani unajaribu kuinua mwenzako.
Si ndio hiyo, naambia kujeni, kuna kitu iko hivi na hivi na hivi.
moja ni 200. Hiyo inaonyesha venye Wakenya tunaporwa.
Kama unajua uko willing ni sawa, kama unajua huwezi enda sawa pia.
Wanateka advantage ya ugonjwa yetu wakiongeza bei ya madawa ili wapate venye wanatunyang'anya. So hiyo ukora ya SHA inafaa iishe, na sisi kama Wakenya tusikubali wanasiasa watudanganye na watuibie pesa na hiyo maneno ya SHA. Mimi kama yao anapinga hiyo maneno ya SHA. Hiyo SHA inafaa itolewe na NHIF irudi. NHIF mimi sikuona ukora hapo, lakini SHA ukora imejaa sana, na hakuna mwanasiasa anajaribu kufunga hiyo shimo ya ukora ya SHA,
Kuna ni kama tu NHIF. Ni nini difference ni nini?
Nasikia
kwa
Wala ako na
vile anaongea,
sababu wanakulia
kiburi sana.
ako na kiburi sana.
hapo hapo, ndo wanapata pesa kulipa wananchi waende wapige wenzao.
Siku mama kuna mtu alisema analipanga 800, lakini alienda Kenyatta akaambiwa ati
Pesa ya uwizi pia wanatoa hapo, pesa ya kudanganya Wakenya wanatoa hapo, pesa
SHA ifanyi kwa nini?
akasema hiyo simu namba 800 ni ya nini?
ya kupea Wakenya ili wavae t-shirt ionekane ati uko na kikundi yako,
Alafu
Sasa unalipa iende wapi?
ati t-shirt yako iko na picha yako, hapo ndo wanatoa hiyo pesa.
sasa hiyo ndio shida. Unaona hapa Kenya ni ngumu sana kumaliza vitu zingine, ni ngumu.
Kwa hivyo mimi kama Mkenya na wengine wenye wako na akili kama yangu, hiyo idea mi sioni kama ni mzuri.
Kama hiyo SHA kuna wenye wanakulia. Si unaona Lili akasema ati
Wanasiasa wanacheza na maisha yetu. Ukiingililia hii maneno ya pili, hii maneno ya kunyonga masturbation, hii kitu ni mbaya na imekuwa ikiaffect
hiyo ni pesa yenye ilirudishwa, si pesa yenye ilikulwa, pesa ilirudishwa.
Sijui kuna watu
sana sana wanaume, lakini leo naongelelea mayouth, maGen Z.
Hospitali ilirudisha. So nashindwa walirudisha.
Ukiangalia maGen Z wengi wananyonga, hiyo na hakuna haja
Ameconfirm kwa gazeti imeandikwa.
Ni kitu yenye imekuwa probe.
tudanganyane. MaGen Z wengi wana masturbate.
Sasa
Unaona mtu ako shy mpaka haezi katia msichana, yeye akisha download porno kwa simu, kazi yake ni kukaa chini, akishaona hizo takataka na masturbate.
hiyo ndo ninakwambia Kenya bado Kenya bado long way to go.
So ukiangalia hiyo ni kitu aibu kabisa, na hiyo ni kama kuua mtoto.
Pesa kama hiyo ni pesa mingi sana. Hiyo pesa Wewe nadhani wewe ungepata 11B saa hii.
Sijui kwa kizungu wanasemanga aje hiyo maneno ya abortion.
Hata one. Unajua ukipata 1
Hiyo ni kama abortion indirect.
Wacha hata one. Kama 100K ndio ukipewa unaendanga local Sadiki pekee tu 1B.
Kwa hivyo maGen Z, maneno ya masturbation na abortion pia muache, sifurahii, kwa sababu hiyo ni wao ni watoto unawaua,
Mwambia
Utakufa tu kama bado uko vibaya.
unamaliza generation yako polepole.
si ndio?
Alafu
Kama bado unakula tu.
Ukule tu vile unakulanga tu kwa
ukipata mtu amezoea masturbation, hiyo maneno ya kunyonga inafanya huo jamaa hadi hawezi kuwa confident.
Mimi nakwambia 1B utajenga plot kama nne.
Ukiona mwanamke huwezi kuwa confident ile hali ya kumtongoza.
Hata niseme tu ni estate mbili, estate si ni karibu ni estate
Alafu ni watu wenye wanapenda kujificha kwa room peke yao.
ni estate.
Unapata mtu kazi tu ni
Haya,
Sasa hebu fikiria ati 100 mara 10.
kukaa kwa nyumba, hataki kwenda hadi nje.
Umechukua 1 estate
Yeye akishapata tu hizo manudes ama hizo picha za wanawake wenye wako uchi, anakaa hapo na hiyo mafuta yake,
na estate zenye zimejengwa ndio umeweka hiyo pesa
Yenye iko ready.
ana masturbate ama ananyonga.
yenye iko ready. Haya, pesa yenye imebaki bado still bado uko na bado pesa.
Hiyo kitu ni mbaya.
Alafu kama wacha niwapatie solution.
Karibu almost Ushike tena 100 million uweke kwa money market.
Majenzi, kama uko na shida masturbation, mimi naweza kusaidia.
Nani
Si lazima uende hosi.
Hiyo huwezi utai nini?
Tip ya kwanza, fanya mazoezi.
Hautawahi kosa.
Unaweza fanya push ups.
Sasa ni venye pesa Duale walikula tu na mtu.
Tip ya pili, wacha masturbation na ukulange kitunguu mbichi.
Mimi naona walishare na Prezo hiyo do.
Hii kitunguu ya round hii, kata kapisi kadogo hivi. Kule hiyo, uikule hivyo bila kupika.
Pesa ni mingi bwana.
Unaweza kata kwa chakula ama kule hivyo.
Hapa Kenya kuna mabwanyenye.
Kule hivyo for one month. Kama uko na shida ya erection, kama hiyo kitu yako isimami, hiyo shida itaisha.
Kazi yao ni hiyo tu. Pesa ikitoka tuseme.
Si lazima uende hosi. Kama utakuwa umelewa hiyo, unaweza niona kando.
Eh, hawatoka.
Kama hawa nikupatie solution.
Hapa Kenya ai, watu wanateseka.
Kwa majina ni hawa.
Na wewe unakunywanga
Kuhusiana na mambo ya afya, nataka kuambia nyinyi wa Kenya, SHA hii ni mnyama ambaye inaongozwa na watu wawili, William Ruto na Aden Duale.
Ile kitu ya huyu jamaa niliambianga TikTok ile yenye alisema ilienda. Hiyo na ilisema.
Aden Duale amekuwa akifaidika na hiyo mnyama yenye inaitwa SHA.
Hiyo yenye amesema hiyo.
Pesa imekuwa ikitoka hapo na yeye anakula. Saa hii venye tunazungumza, Duale ako na Shell 25 kule Garissa, na hii pesa ya SHA ndiyo anaiba na anapeleka huko.
wakati wa maandamano. Hata Kangundo Road. Hata Kangundo Road ako nazo.
Kangundo Road pia ako nayo hii ya Nairobi. Hizo Shell ni zake.
Duale.
Sasa nataka kuambia Wakenya, hii huyu waziri ya William Ruto Aden Duale inafaa simame mbele ya jukwaa na arudishe hizo pesa kwa wananchi ili wananchi waweze kutumia hizo pesa.
Mtu ako na sofa tano anakula mshahara 5000. Anatoa wapi pesa? Tunabebwa ujinga.
Amekuwa akiiba pesa na anajenga nayo Shell.
Ah, huyo ni kudanganya.
Saa hii yeye ndio kinara wa biashara kule Wajir na kwa Nairobi kwa ujumla. Pesa ya SHA imepotea huko. Hiyo bilioni 14 yenye ilipotea inafaa shikwe na pelekwe ndani. Na nataka kuambia Wakenya, serikali ya William Ruto imepotea. Ukitaka kujua, ama waziri wote, hata yule wa elimu Ogamba, watu walianguka sana kwa sababu William Ruto alinyima watu pesa. Na Ogamba pia hajui mambo ya elimu. Anasema unajua William Ruto hataki watu wasome, anataka tu watu wahangaike.
Cabinet.
Ati watu 1000 tu peke yake ndio walipata A. Wengine wakawekewa E, D, E, D na C minus, watu 50.
Hata Kagwe alikuwa mwanasiasa kweli.
Hiyo inamaanisha nini kwa Wakenya?
Sasa ndio Kagwe. Sasa ndio Kagwe amewekwa
Tarehe 9 mwaka ujao sio mbali, tunataka tuchague mtu ambaye ataokoa hii nchi, na huyu mtu sio mwingine bali ni Kalonzo Musyoka. Nyanza ni 50-50, Western 50-50, Coast 50-50.
Ruto alichukua alirudisha tu mkono wake kitu imemsaidia.
Sasa pale penye tatuokoa ni hapa Central, ndio tuko na kura milioni 7 na kitu. Sasa tutamfukuza na tunamwambia direction ni huku.
Hiyo ndio kitu yenye iko hapo.
Au wawaziri wake Mudavadi sahii ameisha, Wetangula wameisha. Sasa ni kusimama kwa sababu tumefurahia, tunajua Kasongo anaenda nyumbani. Uhuru Kenyatta alisimama akaanguka kwanza na akachaguliwa. Kibaki hivyo, Kasongo akachukua mara ya kwanza. Hii inamaanisha nini? Anaenda nyumbani tarehe 9 mwezi wa 8. Kuhusiana na Singapore, mada ya pili. Singapore hii ni biashara ya mtu mwingine na sio mwingine bali ni William Ruto. Ananyakua mali ya watu na anajenga naye affordable housing, anawapima na hizo pesa anasanya na kula. Alafu anasema affordable housing. Affordable housing, hizi pesa zinaenda kwa mfuko yake. Anajenga, anajenga, anafaidika. Yeye ndiye anataka awe mtu wa pili ama wa kwanza hivi. Anataka shindana na familia ya Kenyatta. Ndio maana anawazuia, anaenda huko Nyanza anasema affordable housing na watu wampigia makofi. Affordable housing Singapore, mkae mkijua Kenya haiwezi enda Singapore kama ufisadi ndio inaongoza hii nchi.
Lakini hata mimi niliambia
Ufisadi katika barani Afrika, taifa 55,
si mimi.
Kenya ndio inaongoza kwa asilimia 98 ufisadi. Corruption imejaa mpaka wabunge wote ni mafisadi wote, wanakula tu pesa, wataki kufanya kazi. Sasa anakuja anasema Singapore, na wabunge kazi yao kwenda pale kuongeza mshahara na kusikiza. Saa hii huwezi enda kwa court. Court wenyewe washaongwa wote, wameongwa wote.
Ah, wako sawa, yangu aliachilia bila tembo. Koti iko sawa.
Court jaji kuu ashaongwa huyo huyo.
Oh, Martha Koome.
Nataka kuambia Koome, uchaguzi ambaye itakuwa usijaribu kuiba, kwa sababu maandamano ya raundi Raila sahi hayuko, itakuwa ya dunia mzima hii Nairobi, na tutasanyana watu milioni 3 tuende pale State House tumng'oe akijaribu kuiba kura yetu, na atakufa. Asanteni sana.